Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumalizana na manahodha wao wawili ambao ni kapteni msaidizi pamoja na Eli Kapitano John Raphael Bocco, hivi sasa bado angali wanaendelea na michakato mingine ya kumalizana na wachezaji wengine, nao pia wapo kwenye listi na bado wanahitaji huduma yao. Imeelezwa kuwa mara baada ya mabosi hao wa Simba kuweza kumalizana na manahodha wao kuongeza mikataba mipya, sasa ni zamu ya beki wa pembeni Shomari Kapombe, nahodha mkuu John Raphael Bocco mwenye mabao 10 ndani ya ligi kuu msimu huu, pamoja na nahodha msaidizi Mohamed Hussein mwenye mabao 2 ndani ya ligi kuu. Jana walitambulishwa rasmi na Simba kwamba wameongeza mikataba yao, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja mara baada ya kuwepo kwa siku kadhaa ama wiki kadhaa hivi za kuzozana kuhusiana na Mohamed Hussein, beki wa kushoto, fullback wa mpira ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni captain msaidizi ama nahodha msaidizi. Mara baada ya nyota huyo ama nyota hao kuweza kuongeza mkataba, inaelezwa kwamba tayari wamekamilisha mazungumzo na Shomari Salum Kapombe ambaye naye pia mkataba wake unafikia ukingoni. Simba wana jambo lao kwa sasa, hawapo tayari kuweza kuacha wachezaji wao ambao wapo kwenye mpango wao. Unaona kwamba tayari Mohamed pamoja na Bocco wameshatambulishwa na kuonesha kwa mashabiki, basi kuna wengine wanafuata ikiwa ni pamoja na Shomari Salum Kapombe. Kapombe naye mkataba wake unaisha msimu huu utakapokamilika, hivyo mazungumzo yanakwenda vizuri na muda wowote naye atasaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia timu hiyo. Nahodha ama moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu kubwa ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, naye imekwisha. Orodha ni ndefu, kwani wachezaji wengi mikataba yao na kwa sasa inafikia ukingoni. Hata Jonas Gerard Mkude naye kandarasi yake ipo ukingoni. Mzamiru Yassin ni swala la kusubiri tu, ieleze ama ameeleza mtoa taarifa huyo ambaye naye anatoka ndani kabisa ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, akijaribu kunidokeza na kunipa wazi kuhusiana na taarifa hii. Mohamed Hussein alikuwa anatajwa kuingia rada za timu Afrika Kusini pamoja na Bongo, ambako watani wao wa jadi Young Africans walikuwa wanatajwa kuwania saini yake. Hivi karibuni kocha mkuu wa Simba Didi Gomes da Rosa aliweka wazi kwamba hatakubali kuona mchezaji anayemhitaji akiondoka ndani ya kikosi hicho kinachoshiriki ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa kimetinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya CAF Champions League, na kwa kiasi kikubwa pia wakitegemea na kitaraji kuweza kufanya makubwa katika hatua inayofuata. Beki huyo Mohamed Hussein Tshabalala amesaini mkataba wa kuendelea kucheza katika klabu hiyo ya Simba kwa misimu miwili ijayo. Tshabalala alibakiza miezi miwili katika mkataba wake, lakini pia akahusishwa kujiunga na Young Africans mara baada ya kuanza nao mazungumzo. Mabosi wa Simba jana mchana wameamua kuvunja ukimya mara baada ya kuamua kumpa mkataba ambao unamfanya kuendelea kusalia katika timu hiyo. Awali meneja wa mchezaji huyo Harry Mzozo alikaririwa na vyombo vya habari mbalimbali akidai mchezaji wake anaweza kuondoka ikiwa hatopata maslahi mazuri. Wapo wachezaji wengi wanalipwa pesa nzuri, lakini Tshabalala hapewi. Tunaangalia timu itakayompa maslahi mazuri ataenda. Kusaini kwake mkataba mpya Simba kuna vunja mjadala yote ambayo ilikuwa inaendelea kuhusu kujiunga na Young Africans msimu ujao. Tshabalala amekuwa mchezaji tegemeo katika kikosi cha Simba kupata namba ya kudumu mbele ya Gadiel Michael Mbaga, lakini pia kila kocha aliyekuja katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba amekuwa ni chaguo lake la kwanza kuwa ni fullback wa kushoto ambaye kwa kiasi kikubwa pia amewaridhisha walimu wengi zaidi pindi ambako amekutana na kuweza kuwa sehemu mojawapo kwa maana ya wale ambao walitegemewa, lakini pia ambao walikuwa na msaada mkubwa katika nafasi hiyo, na kwa hakika ametengeneza moja ya mazingira mazuri zaidi ya hichi ambacho amekifanya, na nadhani hawezi kuona kitu gani ambacho shughuli kwake inaweza ikawa tofauti ama inaweza ikawa kwa namna nyingine yoyote. Amekuwa ni mchezaji ambaye ama hakika ameonyesha kiwango maridadi kabisa ambacho hata ungekuwa ni kocha unampa nafasi miongoni mwa wachezaji kama hawa. Didan Tshabalala yupo sana Msimbazi. Sasa nasubiri kuhusu Shomari Kapombe, na kwa kiasi kikubwa nimeshuhudia pia andiko la Wekundu wa Msimbazi Simba na yenyewe pia wakiweka bayana kuhusiana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kikando kinachofuata. Nimeshuhudia andiko lao hapo akieleza kwamba tuendelee ama tufanyeje. Naeleza wana Simba tuliamshe au tupumzike, wakaandika nguvu moja. Hii ni kuashiria ni kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kwa maana ya uhakika wa kuweza kumtambulisha ama kuweza kujuza umma pamoja na mashabiki kuhusiana na mchezaji gani ambaye kwa kiasi kikubwa anaweza kawa ameongezewa mkataba kwa mara nyingine tena. Listi ya wachezaji ambao Mikataba yao ilikuwa imemalizika, ilikuwepo na nilikujuza pia moja kwa moja, na najua ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafahamu na listi hiyo. Pia naweza nikakupitisha tena kwa mara nyingine ili kuweza kufahamu ni wachezaji gani ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, lakini kwa kiasi kikubwa pia mazungumzo yao yamefikia wapi. Yupo Miraji Athumani Sheva, yuko Erasto Edward Nyoni mkongwe, yupo Francis Nyambura Kahata, yuko Meddie Kagere, yuko Shomari Kapombe, yuko Beno David Kakolanya, yuko Kennedy Jumaa Wilson, Ibrahimu Haji Migomba, Gadiel Michael Mbaga. Huku pia ikifahamika kuwa hawa walishamalizana chini ya kapeti. Pascal Serge Wawa amesaini mwaka mmoja, Jonas Gerard Mkude amesaini miaka 2, lakini Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior miaka 3 na John Raphael Bocco akisaini mwaka mmoja. Na hivyo hawa ndio ambao taarifa zao mimi ninazo rasmi, na kwa kiasi kikubwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavitazama, lakini pia ukawa miongoni mwa watu ambao kwa kiasi kikubwa pia unaendelea kutufuatilia, lakini kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Meneja wa beki wa klabu ya Simba Harry Mzozo amesema kuwa hana taarifa kama mchezaji wake Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior amesaini mkataba mpya wa Simba. Mi sina taarifa hiyo, mie mwenyewe nimeona tu kwenye mtandao, lakini Tshabalala nimempigia, atakuja tu nitaongea naye labda. Bwana, hawa wachezaji wa kibongo si unajua, pengine viongozi wao wa klabu wanakuwa na nguvu kuliko sisi mameneja, lakini ile mipango ya kwenda nje ndio ishakufa tena, lakini nitaongea naye, alisema Harry Mzozo, ambaye pia alikuwa anazungumzia kuhusiana na yeye ndo alikuwa meneja wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, na hakika kwa kile ambacho alikuwa akikizungumza, kwa maana ya taarifa ambazo alikuwa akizieleza na kwa kueleza kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi na kuwa kwenye mjadala mkubwa pia wa mazungumzo na kuweza kuwa sehemu mojawapo pia ya funzo kubwa kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa siku za hivi karibuni, yakiwa ni mazungumzo, lakini pia kile ambacho kinaweza kuwa kwa pande zote mbili. Ngoja niwapeleke tena kwenye ile dunia ambayo wengi hamtaki kuiona bila kufanya follow up ya ndani kujua ukweli. Iko hivi, vijana Mohamed Hussein na Shomari Kapombe walisha sign pre-contract Young Africans. Kilichokuwa kinasubiriwa ni mwishoni tu mwa msimu vijana hao waondoke. Mara baada ya kusaini, ilipaswa tu kuwa siri na surprise ingetokea mwishoni mwa msimu. Kilichobaki ni siri kuanza kuvunja handling za taarifa ilikuwa duni. Hapo ndipo Simba wakazipata taarifa nyeti za sana, na mimi nilifahamu, ndio maana nikasema redioni na hapa kuwa viongozi wa kuwa special especially CEO, shida nini vijana wanaondoka kama free agent? Taarifa ikachukuliwa tofauti sana, but hali halisi ya kuwa Simba walikuwa kwenye hatari ya kufanya kosa kubwa ambalo mwishoni mwa siku mashabiki mngeongea nami lugha moja. Sikuchukulia personal, natoa pongezi zangu kwa Simba kupitia kwa CEO ku rescue situation na kuwapa vijana mikataba mizuri inayoendana na ubora wao binafsi na pongeza. Ni wakati mwingine tena, fanyeni vitu ambavyo kwa haraka, hasa mikataba hii ikiondoka mushkil. Hivyo ndivyo inatakiwa kuwa. Tunafanya vyote kwa maslahi ya huu mpira wetu, tunatokana na kuwa weledi. Leo nimewapa dunia ishini nayo. Hayo ndo ambayo kwa kiasi kikubwa unaweza ukayazungumza kabla ya kuelekea kwenye mengine ama mengineo, lakini yote kwa yote hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia pia taarifa mbalimbali tukiwa nafasi hapa. Hakikisha kwamba una yacha.